Mwololo uliondianza ulianza pale. Kwa hivyo ndio sasa vijana wakapatwa na motisha. Kwanza kabisa naomba tusimame kwa dakika moja tukumbuke hawa vijana wawili ambao wameuawa na polisi. Kijana ambaye ameanguka jana, ambaye aliaga dunia jana, Evans Kiratu, mama yake Wanjiru, na think is the mama ni Wanjiru. Rex alikuwa wa kwanza kuuawa directly Alhamisi, na hata kesho naona tutaenda tutembelea wake na mama, at least tuwape pole. Tukumbuke hawa vijana wetu pamoja na wale 75 ambao kumbukeni mwisho kama Apostle Musili alivyosema, maandamano ambayo yalikuwa makali zaidi yalikuwa hapa Pipeline. Kwa hivyo tuwakumbuke hao walioaga dunia wakati ule na bado kupata ridhaa, alafu anazidi kuua wengine. Tukumbuke hao vijana kwa dakika moja. Asante. Tuketi. Ni kweli kabisa, hapa vita tuliona hapa wakati ule wa maandamano last year ilikuwa vita vikali sana. Raila mwenyewe angeuawa hapa. Amri ilikuwa imetolewa auawe. Tulipotoka hapa, nakumbuka gari ya kijana wa Mheshimiwa Eugene Wamalwa ilipigwa. Naomba tusikilizane. Kama tafadhali ulikuja kwa kanisa na roho safi, sikiliza tu, hatutakaa sana. Na hata unasikiaje, ni vizuri pia uyasikie mawaidha tulionayo, kwa sababu itakusaidia, itatusaidia sisi zote wa Kenya. Gari ya Mheshimiwa Eugene tulipitia pale Ole Sereni tukikimbizwa kama swara na mabunduki na mama OCPD na wote hao. Mwishowe tukapata kwamba risasi 10 vilikuwa vimepigwa gari ya Raila siku hiyo. Tuyakumbuke haya. Na sasa nimesikia Rais Ruto mwenyewe akiwa Nyahururu akisema ni haki ya vijana kuandamana, kutoa maono tofauti kinyume na yale ambayo yeye na serikali wameweka mbele ya bunge. Kama Ruto anaamini matamshi ambayo ametoa leo Nyahururu, tukiwa hapa Embakasi South leo na Nairobi, tunasema kama tutasikia Jumanne, kwa sababu vijana wa Gen Z wamesema bado wataandamana kiteknolojia. Hawa vijana wanaandamana kiteknolojia. Tukisikia bado wanauawa, ataonyesha bado anazidi na ule uongo ambao sasa hivi wamejulikana Kenya Kwanza. Watu waongo mtupu, wanasema maneno ili waepuke mambo fulani fulani, lakini kwa roho zao hawayaamini. Imefika wakati tujue kwamba Kenya ni ya kila mmoja wetu. Kijana Leslie, kijana mkuu wa sheria, kama anakuwa abducted, ni nani sasa kijana ambao ako huru? Alikuwa na Mheshimiwa Mark Mwenje. Kwa hiyo tunasema huyo kijana kabla ya leo saa 12, sasa ni saa 10 na kitu, tujue yako wapi. Pamoja na wengine madaktari wamejitolea kusema wale vijana ambao wameumia watawapa matibabu. They are even abducting qualified doctors ambao wako tayari kusaidia vijana. Sasa vijana wanatia gani? Nyinyi mwaogopa nini? Yale ambayo mmeyafanya ndio wanafanya nyinyi muogope. Hatia vijana wako nao ni moja. Wamesema wakati umefika nchi hii itawaliwe kulingana na sheria. Katiba ya 2010 alianzisha Mheshimiwa Kibaki na sisi wenzake, ambayo imeleta uhuru wa kuabudu kama vile tulivyo hapa, imeleta uhuru wa mafikira, uhuru wa kuandamana Pasipo fujo. Kama una silaha unaandamana. Hawa vijana wameonyesha wazi kwamba maandamano sio kwamba upigane na mwenzako. Kwa nini basi wanauawa? Dunia nzima inaangazia kile ambacho kinaendelea Kenya hii. Wakati dunia ikiangazia hiyo, sisi wenyewe tujikakamue, tuwe wajasiri. Tumeimba wimbo ujasiri, tuwe wajasiri. Vijana wetu wameonyesha ujasiri wa hali ya juu. Wamesema wao hawatadhulumiwa vile Wakenya tayari wamevumilia maajabu. Wanasema bei ya mkate, finance bill, finance bill. Sisi tumetoa msimamo kama Azimio na wabunge wa Azimio pamoja na wengine hata wa Kenya Kwanza wapatao 115 walikatalia mbali mswada huo. Sasa Jumanne wanarudisha kufanya komiti. Sisi tunauliza komiti ya kufanya nini, Mheshimiwa Mark Mwenje? Komiti ya kufanya nini? Wekeni mawazo yenu pamoja, mkiona ni upumbavu mtupu, pole, tuko kanisani. Mkiona ni upumbavu mkatae. Lakini kwa sasa hawa vijana ni wale Kibaki alisema free primary education. Hawa ni vile vijana wakati wa kuajiriwa polisi, jeshi, wanaenda wanakimbizwa kilomita 1 bila kuwa na hata t-shirt. Wanakuja wanaambiwa wewe meno yako ni mbaya pasipo sababu. Kumbe wameandikiwa Ikulu wale ambao wanatakikana, na vijana wanakimbizwa huku, wazazi wengine wanaambiwa toa 700,000, vijana wanakataa. Yaani kama huna shilingi 700,000 huwezi kuajiriwa kwa jeshi la Kenya hii, huwezi kuajiriwa kwa jeshi la polisi, huwezi hata kwa magereza, huwezi hata kwa NYS. Hawa ndio vijana Kibaki na sisi tulielimisha, na wakasema tumechoka. Serikali ambayo inazingatia peke yake ulaghai, ulafi, ufisadi wa hali ya juu. Vijana wanasema hata kama mnatuibia pesa zetu, tafadhali musije mkatuonyesha, msituonyeshe vile mmetuibia. Mjumbe anatoa shilingi milioni 20, hata anasema hiyo ni pocket change. Na huku tulisema hata harambee zingine ni kinyume na makusudio wa Kenya on good governance. Kanisa tunaomba. And I want to congratulate the Roman Catholic Church because the Catholic bishops stood with wananchi hata kabla ya vijana, wakasema high taxes zinaleta gharama kubwa, wakatoa msimamo pamoja. I want to challenge the Pentecostal movement because this is where the issue is. Askofu Musili na wenzako, wewe tunajua ulisimama wima. Ni lazima sasa muanze kupekua pekua ni pesa aina gani mnaletewa mbele ya madhabahu. Hello church, mnanisikia? Mwanze kupekua pekua any public officer ambaye mshahara wake wajulikana, MCA, mjumbe, president mwenyewe, deputy president, kila wiki matema 2 million, 3 million. Lazima sasa waanze kuulizwa hizi pesa, na mnaleta bajeti ya kuumiza mwananchi na nyinyi mnaishi kiufalme. Ni nchi gani? This is a nation under God. This is a nation which should have equality under the law. Na vijana wamesoma yote. Ajabu, vijana wako na simu ya kila mjumbe. Chukueni hata ya MCA, chukueni. Kila mtu aulizwe maswali. They must be accountable. They must be accountable to the Kenyan people. Transparency in church. Transparency kwa kanisa. Transparency kwa bunge. Waheshimiwa, Mkikutana on Tuesday, be very tactical. The wind of change is here. Shida kama hii ilitokea, kijana akajiwekelea mafuta taa nchi ya Tunisia, akajiweka kibiriti, akachomeka kwa sababu hakuwa na nafasi ya kupata kazi. Na kutokana na kifo cha huyo kijana Tunisia, na ile ambayo inajulikana kama Arab Spring ikatokea. Kenyan Spring could be here. Kuua Rex na Evans, kuwaua na bunduki ya polisi, the same police, and we have said Bungei ambaye anasimamia Nairobi hii, Bungei ambaye karibu aue Raila na tuue, mimi mwenyewe ningepigwa karibu niuawe Mathare na tear gas canister ambayo imeua kijana Evans ilipita kwangu by inches. Mheshimiwa Koome, Inspector General, tumempa notice ajiondoe kivilivyo, badala ya kuharibu wakati kusema wanapeleka watu Haiti. We have made it very clear. We are not beating about the bush. Law Society of Kenya wametoa msimamo, International Commission of Jurists wametoa msimamo, African Union imetoa msimamo mkali. We want to hear our development partners take a stand, whether they have always been preaching good governance, whether they believe it or not, or they have changed. Tunataka tuone, because we want to hear. This country is not at peace. And this country, vijana amesema until there is proper governance, hatutakubali wizi wa wazi. And I said, unaiba, unatutapikia. Nilimwambia Deputy Governor Gachagua tu wakati Ruiru on Friday, baba yao tulikuwa na yeye. Nikasema sisi kama Azimio hatuoni haja ya wakitaka kumimpeach Gachagua kwa sababu wamekosana huko kivyao kiuda, sisi hatutakubali. Lakini nikasema Kenyans will impeach you, both wewe na Ruto. The process of impeachment has started na Gen Z. Mnaweza mkasema mko na numbers in parliament. What numbers? What numbers? What numbers do you have in the National Assembly?